Mkristo, Qur'ani inamzungumzia Myahudi. Yaani wewe kama ni mwanadamu, Qur'ani ni kitabu chako, wewe ndio umekataa kukisoma. Mungu anasema wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao. Ina maana kuna watu duniani walikuwa wanamjua Mungu kabisa, ya kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ndiye kila kitu, Mungu ndiye anafanyia kuabudiwa, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri wakamsahau Mwenyezi Mungu. Je, Biblia inasemaje? Mwalimu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15:34.
15:34
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale. Mwachie Yesu atawale. Twende.
inasema, tumieni akili kama ipasavyo,
Ehe. Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo,
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Paulo anatuambia katika kitabu chake, kwanza anasema tutumie akili kama ipasavyo. Yaani mimi na wewe mwanadamu tunafaliwa tutumie akili. Ukisikia mtu anakuambia wewe usitumie akili, tayari amekutukana. Kwa nini? Mtu asiyetumia akili tunajua huyu ni wazimu ama ni mogoroki, yani hana akili. Mtu hana akili ni mwenda wazimu. Kwa hiyo Biblia inatuambia tumieni akili kama ipasavyo. Kisha Paulo anakuja anaonya, anasema wala msitende dhambi. Kisha analeta ufunuo, anasema kwa maana kuna watu hawamjui Mungu. Qur'ani nayo inatuambia kuna watu walikuwa wakimjua Mungu, naye Mungu wakaenda wakamsahau Mungu. Na ni kweli, wacha mimi na wewe ndugu yangu tutumie akili leo. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Biblia kimeturuhusu tutumie akili. Tuangalie wazee wetu wa zamani. Nianze na wazee wa Bondo. Wazee wa Bondo wanatumia lugha ya Kijaluo kama sijakosea. Na wazee wa Bondo zamani, mambo yakiharibika, walikuwa wakiomba Mungu wakisema Nyasaye achie itende. Yaani Mungu ni wangapi mwalimu?
Mungu ni mmoja tu,
Mungu ni mmoja tu peke yake. Lakini leo huyo mzee wa Kijaluo wa Bondo alikuwa akijua Mungu ni mmoja, akisema Nyasaye achie itende. Leo amemsahau Mungu, anasema Nyasaye adeki. Yaani Mungu ni wangapi? Ni watatu.
watatu.
Ametoka katika mila yake ya zamani. Vile vile mwangalie Mkikuyu. Wakikuyu zamani walikuwa wakijua Mungu ni mmoja, wakisema Ngai omwe, lakini leo Mkikuyu ametoka katika mila yake ya zamani, anaabudu Mungu watatu, Ngai ya tatu. Mwangalie Mkalenjin, alikuwa anasema Jehova avo alenge gitio, yani Mungu ni mmoja wala hakuna wapili wake. Lakini leo Mnandi ametoka katika mila yake ya Mungu mmoja, anadai ya kwamba Mungu ni watatu. Je, haya mafunzo mlitoa wapi? Mwangalie Masai. Pia Masai mwenyewe alikuwa akijua Mungu ni mmoja. Yaani Masai mimi wananifurahisha sana. Kama ni shuka zao milele na milele hawezi vaa mavazi mengine, anavaa shuka yake. Kama ni dawa wanatumia dawa za kienyeji, lakini wameanguka mtihani. Walikuwa wakisema Engai na Bo, Mungu ni mmoja, lakini leo Masai amesahau Mungu wake mmoja, amegawanya Mungu mara tatu. Tulikuwa Wamasai wanasema Engai na Bo, silikuwa ni Masai. Hebu nisalimie ndugu yangu, nisalimie tu, wacha nikusalimie hapo, unaogopa. Kwa hiyo Masai wanasema Engai na Bo, Mungu ni mmoja tu peke yake.
Korona iliisha, korona iliisha, anaogopa.
Naam. Anaogopa nini? Kwa hivyo tuendelee na mada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akasaulisha nafsi zao. Na ndio tunatumia akili, tunakuta ya kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa wakijua Mungu ni mmoja, lakini hivi sasa wamebadilika, wanasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Je, maneno yaliharibika wapi? Mwalimu, nisomee kitabu cha Tuanze na Yesu. Je, wewe Yesu unadai ya kwamba Mungu ni wangapi? Mwalimu, kitabu cha Marko 12:28. Je, wewe Yesu unadai Mungu ni wangapi? Twende.
Kitabu cha Marko.
Marko 12:28.
Marko anasema ni Marko Mtakatifu 12:28.
Naam. 12:28 Marko inasemaje?
Nishatua hapo, inasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika,
Inasemaje? Na mmojawapo waandishi akafika
akawasikia
Bwana Yesu. Yesu anafundisha, twende.
Akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Yaani Bwana Yesu katika mafundisho yake alikuwa anafundisha kisha anauliza nani mwenye swali. So kukawa wakati wa maswali imefika, yule mwandishi akasikia Bwana Yesu kuna maneno mazito amefundisha. Yule mwandishi akamuuliza Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu umefundisha vizuri kabisa. Yule mwandishi akamuuliza, twende.
Akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Yule mwandishi akatambua ya kwamba Bwana Yesu anauliza maswali na vile vile anajibu maswali vizuri. Twende kazi.
Akamuuliza, katika amri zote
Akamuuliza yule mwandishi anamuuliza Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu, katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Bwana Yesu anamjibu mwandishi, anamwambia mwandishi, amri ya kwanza ndiyo hii, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Kwa hivyo Yesu anafundisha, anaulizwa swali, na lau kama Yesu angelikuwa ni Mungu, hapo kuna chansi kubwa ya kujiita yeye ni Mungu. Lakini Yesu anaulizwa na mwandishi, wewe Yesu umefundisha mafundisho mengi, lakini je, katika amri zote ulizofundisha, je, ya kwanza ni ipi? Anamwambia, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Na ndio Waislamu tunakuja tukiwaambia kama Bwana Yesu anasema, enyi watu wa Bondo, sikizeni ya kwamba Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja peke yake. Nyasaye achiel kende, ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Je, Qur'ani inasema nini? Mwalimu, Suratul Ikhlas, anza tu aya ya kwanza mpaka ya mwisho.
Haya, inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Inasemaje? Ehe, sema. Huyu nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anaambiwa aseme na malaika ama anaambiwa na Mungu, sema uwaambie wanadamu.
sallallahu alaihi wasallam.
Maana ndugu yangu, Mtume Muhammad hakutumwa kwa Waarabu peke yake, uongo mbaya. Mtume Muhammad ametumwa kwa sallallahu alaihi wasallam, ametumwa kwa walimwengu wote, ametumwa kwa Mkikuyu, ametumwa kwa Mnandi. Muhammad ni mtume wa Mjaluo, Muhammad ni mtume wa Mwarabu. Je, huyu mtume wetu anasemaje? Anasema kul huwa Allahu ahad, sema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu peke yake. Twende.
Mwenyezi Mungu peke yake
Mwenyezi Mungu peke yake.
ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anafaliwa kuabudiwa na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu
Kwa kumwabudu ni Mungu peke yake, kumwomba ni Mungu peke yake,
na kumuomba na kumtegemea.
na kumtegemea Mungu peke yake ndiye anafaliwa kuabudiwa. Yeye Mungu wa kipekee, Nyasaye achiel kende, Mulungu omwe, Ngai omwe, huyo ndiye Mungu wa kisawasawa. Twende.
Hakuzaa
Yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa
wala hakuzaliwa
na wala Mwenyezi Mungu hakuzaliwa. Yaani hakuna
wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
wala Mungu wa kweli hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo ukikuta mtu anasema ya kwamba yeye anafanana na Mungu, maandiko yanakataa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza fanana na Mungu. Mfano leo mimi niko na ndevu zangu vizuri, mimi ni mfupi pengine, mimi ni mweusi, kuna mwingine naye ni mweupe, ni mnene, ako na nguvu zake, mwingine ni mrefu, mwingine ni mweusi. Nani anafanana na Mungu? Kama na hayo, ukisema sisi wanadamu tumefanana na Mungu, leo kuna mwanamke na mwanamume. Sasa kati ya mwanamke na mwanaume nani kafanana na Mungu? Ndio Qur'ani inasema hakuna hata mmoja aliyefanana na Mungu. Mwalimu, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Habari gani ndugu yangu? Ndugu unaitwa nani?
Hata Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo Ogweno Intie Ijaka Nyomera
Ogweno. Antie. Aja Mbita Homa Bay.
Ajabita. Hebu msalimie mwalimu wangu pale.
Akina Brayo.
Huyu ni mtu wa Mbita. Mzee wangu pia nisalimie. Unajua tunaambiwa palipo wazee hapaharibiki maneno.
Mambo vipi Brayo?
Ni maneno ama ni neno?
Karibu hapa.
Mzee wangu unaitwa nani?
Karibu sana.
David Opondo.
Unaitwa David.
David Pondosel.
Hebu msalimie ndugu yangu pale.
Daudi.
Hii mzigo yako wacha tukuwekea hapo.
Asije akakuta ni bondo usilie.
Akakuta imemea miguu.
Karibu sana, karibu pande hii.
Mkaribishe mzee wangu pande hiyo.
Anakukaribisha.
Belpino Omera.
Haya, karibu.
Tusome andiko.
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 6:4.
Inasemaje? 6:4 Kumbukumbu la Taurati.
Haya, hii hapa niwaonyeshe wageni wangu.
Naam.
Inasema sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu, yaani Nyasaye achie mkende. Hebu nipatie mzee wangu kwanza nimsalimie.
Haya, Daudi.
Mzee Daudi, David.
Jambo
Chukua tu maiki, usiogope maiki, jishikie maiki.
jambo sana.
Hapo wewe feel free, sawa.
Ya.
David, mimi ni Muislamu. Wewe sijui dini yako ni dini gani David?
Ni Seventh Day.
Wewe ni Seventh Day.
Ndio.
Seventh Day ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni Baniani?
Ni Mkristo.
Wewe kwa hivyo ni Mkristo. Asante sana David. Leo hapa tunafundisha maneno ya Mungu. Na somo letu la kwanza tunafundisha kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Nadhani umesikia. Hata Yesu mwenyewe anasema kwamba Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na wewe unasemaje? Nakubaliana na mafundisho ya kwamba Mungu ni wangapi?
Nimekubali. Ni moja tu.
Ni mmoja tu peke yake. Na kule kanisani mnadai ya kwamba Mungu ni wangapi? Ni mmoja.
Wengi wanasema Mungu ni watatu.
Oh, kule kanisani mnasema Mungu ni watatu. Hebu nifundishe wa Mungu watatu. Wa kwanza ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Wa pili?
Ni Yesu Kristo.
Wa pili ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu bado ni nani?
Ni mtoto wa Mungu.
Oh, ni mtoto wa Mungu, sio Mungu.
Sio Mungu.
Okay, sawa, Yesu ni mtoto wa Mungu. Huyu watatu naye ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
So mimi mnasema ya kwamba Mungu ni mmoja ndani ya wangapi?
Watatu.
Ndani ya watatu. Yaani one mtihani. Kwa hivyo nadai ya kwamba Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Sijui kama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu leo.
Sina.
Hauna swali?
Sina.
Hebu mimi nikuulize swali leo ndugu yangu. Si wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Huyu Bwana Yesu namwamini kama nani?
Ni mtume.
Yeye ni mtume wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Na mafundisho yake unafuata?
Nafuata.
Unafuata kabisa?
Kabisa.
Ya kwanza tumekubaliana mimi na wewe, Yesu anasema ya kwamba Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Hebu mwalimu mpatie kitabu cha Marko 12:29.
Kitabu ni cha Marko.
12:29.
Marko mtakatifu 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 12:28.
28.
Haya, safi, hii hapa nimekamata. Inasema nimuonyeshe mzee wangu kabisa.
Inasemaje? Aone kabisa kabisa.
Ushahidi wa maandiko hapa inasema hivi.
Ehe.
Na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Naam. Endelea. Ehe. Yesu akajibuaje?
Yesu akajibu akasema, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ehe. Ya kwanza ndio hii, Bwana Mungu wetu. Mpe David maiki. Kumbe Yesu kwa maandiko anasema Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Ni mmoja peke yake, si ndio?
Ndio.
Mimi nawe tunafanya tumfuate Bwana Yesu, tukumbuke tukubali ya kwamba Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Kuna kitu kingine Bwana Yesu anafundisha. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana.
Yohana 14:6.
Yaani hapa tu uzuri tunaenda na maandiko.
Na maandiko tu taratibu. Inasemaje?
14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ehe. Ehe. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ya Yesu. Mpe David maiki. Unaona Bwana Yesu anatufundisha tu taratibu. Anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Njia ya Yesu.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafanywa katika mafunzo yetu ya kidini, sawa?
Sawa.
Tuwe tupitie njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Ya Yesu, sawa?
Ndio.
Na tukimfuata Bwana Yesu tutapata uzima wa milele, sawa?
Wa milele. Sawa.
Lakini mzee wangu mimi nadai ya kwamba nampenda Bwana Yesu na Mimi nadai, mimi ni Muislamu, nadai ya kwamba namfuata Bwana Yesu, sawa?
Ndio.
Lakini katika ibada zetu sisi Waislamu tunafanya msikitini, sawa ndugu yangu?
Sikia.
Na wewe pia unasema ya kwamba unampenda nani?
Yesu.
Na vile vile unamfuata nani?
Yesu.
Yesu, sawa. Lakini katika ibada yako wewe unafanyia wapi?
Kanisani.
Kanisani, sawa?
Ndio.
Wewe unadai Yesu ni wa kwako, mimi na mimi nadai Yesu ni wa kwako.
Ni wa kwako.
Nani wapi pale imeharibika maneno? Je, Yesu alikuwa akienda kanisani ama alikuwa akienda msikitini?
Yesu hakukuwa na kanisa.
Yesu alikuwa na kanisa.
Ndio.
Asante sana. Ningekuwa na zawadi ningesema wewe umepata namba 1. Maana umesema ukweli kabisa. Yesu hakuwa na nini?
Hakukuwa na kanisa.
Hakukuwa na kanisa, si ndio?
Ndio.
Lakini huyu Bwana Yesu si alikuwa anamuomba Mungu?
Alikuwa anamuomba Mungu.
Je, alikuwa anamuomba Mungu vipi?
Si kwa vile alikuwa anaomba.
Alikuwa anaomba, sawa.
Ndio.
Wewe, mimi ni Muislamu, nikitaka kumuomba Mungu naenda nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Wewe na wewe ni Mkristo, ukitaka kumuomba Mungu naenda nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Asante. Na huyu Yesu na ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka ampitie Bwana Yesu. Yeye Yesu ibada zake alikuwa anafanyia wapi?
Alikuwa anafanya mahali popote tu.
Mahala popote, si ndio?
Ndio.
Hebu tumwangalie Bwana Yesu mwalimu katika kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu cha Luka 4:16.
4:16 inasemaje?
Yaani nimekwambia mzee wangu hapa, uzuri wetu yani ni ushahidi wa maandiko.
Kabisa.
Hatupigi pang'ang'a porojo hapa, tunakwenda na maandiko. Maandiko matakatifu yanasema akaenda Nazareti,
Yanasemaje? Bwana Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa. Na Bwana Yesu siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpatie mzee wangu Mike David. Kumbe Bwana Yesu desturi yake ama tabia yake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Hapo imesema nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Kwa hiyo desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa?
Ndio.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Mimi najua.
Ni nini maana yake?
Ni mbele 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 ya wahubiri.
Ni pale mbele ya wahubiri, sawa?
Ndio.
Mimi nasema ni nyuma ya wahubiri, sawa? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Biblia
Asante. Hebu tuone sinagogi nini maana yake. Mwalimu muoneshe jina sinagogi
Sinagogi.
inasemaje?
Iwatonia. Sinagogi.
Nini maana yake?
Maana yake hii hapa nionyeshe mzee wangu kabisa. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Maana yake nini? Sinagogi maana yake ni msikiti.
ya Wayahudi.
Kumbe Yesu desturi yake alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Leo sinagogi, sawa? Na Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Sawa. Ukimwona mtu siku ya Jumapili anaingia kanisani, huyo anakuwa dini gani?
SC.
Mtu akiingia kanisani anakuwa Mkristo ama Muislamu?
Kristo.
Anakuwa Mkristo, sawa? Na mtu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Uislamu.
Na Yesu ameingia msikitini, na maana anakuwa dini gani?
Uislamu.
Asante sana Ustadh Yusuf.
Kwa nini imekuwa ngumu tena?